Lakini mbali na hilo ni kwamba kumekuwa pia na matatizo fulani katika jamii fulani katika maeneo ya Njoro, na kumekuwa na uhasama ambao kwa kweli hadi kufikia sasa haujapatikana ama swali ama majibu yake kamili hayajapatikana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini wazee wameweza kuja pamoja na ile tume maridhiano na uwiano kuhakikisha kwamba wanapata usudi na kiini cha mizozo hiyo katika maeneo ya Nakuru. Evans Asiba tayari yuko katika eneo lile, na ingekuwa ni vyema uweze kutuambia hadi kufikia sasa ni kikao kishaanza ama ni mikakati ya kuanza kikao hicho?
Kitengo hiki cha kupambana na cheche za chuki nchini wameweza kuleta kongamano hili linaloleta jamii mbili zinazoishi katika eneo la Njoro na Molo, ambapo kulikuwa wapata wiki mbili sasa kumekuwa na hali ya taharuki katika area hiyo, ambapo watu angalau watu 8 waliweza kupoteza maisha yao, wengine 15 wakipata majeraha na kutibiwa, na pia wengine wakiweza kuondoka makao. Na leo hii kitengo hiki cha NCIC kimeweza kuwaleta pamoja wazee hawa kujadili njia ipi sawa ya kuishi pamoja, na pia walio hapa hivi ni vitengo vya usalama wakiongozwa na afisa mkuu mshirikishi wa bonde la Ufa ambaye ni Chibwango Mugo, ambao tutakuwa tukizungumza naye pamoja na wenyeji hawa wakitupa semi zao ni zipi. Tukianza tu moja kwa moja, ukituambia pengine ni kutoka jamii ipi na shida imekuwa hapi tangu jadi mmekuwa na hali ya taharuki kati yenu?
Kwa majina ni Malel Joseph. Mimi natoka katika eneo la Njoro, sehemu ya Mauche Ward. Nadhani hakuja kuwa na uhasama baina ya kabila la Okiek ambao tuko nao siku ya leo hapa na Wakipsigis. Nadhani hii imetokana tu na ukora ya kawaida, wizi ya mifugo ya ng'ombe na maneno kama hayo. Jamii fulani ilikuja ikachukua ng'ombe kutoka kwa jamii ya Okiek kutoka Kipsigis, alafu sasa uhasama ukaanzia hapo. Lakini ningependa tu kusema kwamba sisi kama jamii, wazee na viongozi, tukiongozwa na RC, tukiongozwa pia na county commissioner na wale wengine, tumeweza kuja pamoja kama jamii za Okiek na Wakipsigis. Vile vile kulikuwa na uhasama pia baina ya Wamasai na Wakipsigis ambapo ilitokana pia.
Pengine tuambie nyinyi kaa wazee wa jamii ya Kipsigis, ni mambo yapi mnaona kwamba katika mkutano huu wa leo, mkongamano hili la leo litaweza kuwa na matunda?
Nadhani kitu ambacho tungependa kuangazia katika mkutano wa leo ni tuweze kuangazia chanzo halisi cha hii mzozo ilitokana na nini, na tungependa kabisa kama jamii ya Kipsigis na pia jamii ya Okiek ambao wako pamoja na sisi, serikali iweze kuonyesha cut line kati ya msitu na mashamba halisi ya wakaaji wa Naiswet na pia Mauche na pia Mariashoni.
Pia tutaweza kupata sauti ya mzee kutoka jamii ya Ogiek. Ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie shida ilikuwa wapi na sasa hivi hali vipi huko kwenu?
Shida ambayo ilitokea huko kwetu ni uhasama baina ya jamii mbili na ilitokana na wezi ya ng'ombe. Kuna mahali wafugaji wa ng'ombe wanafuga ng'ombe kati ya jamii ya Wakipsigis na jamii ya Ogiek na Wamasai katika msitu wa Logoman. Kuna shida ilitokea, kuna wezi wavamizi ambao walienda kuvamia ng'ombe za jamii ya Ogiek, na kupitia hapo ikalete hiyo shida, ikatokana na shida ambayo ilisababisha shida zote ambazo ziliendelea.
Na tuambie nyinyi kaa wazee wa jamii ya Ogiek, mnafikiria suluhu ni ipi?
Neno tu ni ya kwamba watu wakiwacha mambo ya wizi, na naona amani inarejea.
Pia tutaweza kupata sauti kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa hii kitengo cha kupambana na semi za chuki nchini ambaye anaitwa Hassan Mohamed. Ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie lengo lenu kuu hapa katika kuunganisha jamii hizi mbili, lengo lenu kuu ni lipi?
Asante, mimi naitwa Hassan Sheikh Mohamed, katibu wa Tume ya Uwiano na Utangamano. Tumeleta jamii wawili hasa ya Ogiek na Kipsigis ambao walizozana hivi majuzi na walikuwa na shida. Tumekuwa na shida Narok na tumekuwa na shida Ilposimoru na tumekuwa na shida Njoro.
Lakini Njoro na Molo shida yake kidogo imepoa, ndio tumesema kwamba sasa tuanze mambo ya peace building na uwiano na tangamano na kuleta watu pamoja. Ya Narok bado security operations inaendelea, kwa hivyo madhumuni ya huu mkutano ni kuleta jamii hii waangalie ni chanzo cha zile shida walikuwa naye ni nini, ni mambo gani wanaweza kutatua wao wenyewe, ni jambo gani wanaweza kutuambia ambayo linaweza kutatuliwa na watu wengine. Hasa ni kuweka msingi mzuri ya amani siku zijazo.
Pengine mmeweza kubaini kwamba shida iko upande gani nyika, pengine kitengo kile cha kupambana na hali ya chuki, semi za chuki, mmeweza kubainisha shida iko upande gani?
Bado hatujajua vizuri, tutajua leo na itajitokezea yenyewe kwa sababu watu watazungumza na watatueleza. Tumepata fununu hapa na pale kidogo, lakini hatutaki kutegemea hiyo, tunataka kusikia kutoka wadau wenyewe watuambie shida ni nini.
Pia tutaweza kupata sauti ya kutoka kwa mshirikishi mkuu wa eneo hili la Bonde la Ufa, Bwana Chimwago Mugo, akituambia tu madhumuni yenu kuwa hapa hivi, hasa ukiangalia kwamba kumekuwa na hali ya taharuki katika eneo lile na pia likaa upande wa Narok, shida iko wapi?
Kwa saa hizi hatuwezi sema shida iko wapi, ndio manake tumekuja kukutana hapa. Kwanza naona mnapata tabu na ile jina langu. Jina ni Chimwaga Mongo. Ya? Na tumekutana hapa haswa kwa umbrella ya NCIC. Tumeleta wazee kutoka Njoro constituency na wazee kutoka Molo constituency. Hii ni moja ya ile msururu wa mikutano ambayo tumeuliza NCIC kuweza kuorganize ndio tulete wazee wajadiliane wenyewe kwa masuala kama haya. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kuna order imerudishwa kwa zile sehemu ambazo ziko affected. Baada ya kuhakikisha order imerudi, kuna masuala fulani yale yalileta huu mtafaruku. Ndio tuyapate yale masuala kamili. Imetubidi tuulize NCIC itupatie fursa kama hii, ndio tuite wazee kutoka pande zote mbili waje wakae hapa, alafu tuulizane ni hasa kile kisa kilichoanzisha ni gani, na kuna uwezekano kwamba kuna masuala mengine ambayo hayaonekani lakini yapo ambao wenyewe wale wakazi ama wazee wanafahamu ni masuala ambayo yamekuwa kwa muda mrefu, na tunataka yatokezee kwa mkutano kama huu. Baada ya kujua yale masuala ama vyanzo vya mtafaruku huu, alafu wenyewe watueleze kutoka pande zote mbili wanaona kwa mtazamo wao ni mwelekeo gani uchukuliwe kutatua yale masuala ambayo yamekuwa ni sugu na mara kwa mara ndio yanaleta mtafaruku huu. Na tuna hakika kama wataosha mioyo yao na watufahamishe zile sababu zao ambazo kimsingi ndio zinakuwa mara kwa mara zikileta mtafaruku huu, na ni njia gani wenyewe wanapendekeza kwamba zifuatiliwe. Mimi naona tutashirikiana nao na tutatue zile shida ama vyanzo vya mtafaruku, alafu tutakuwa tuko na amani ya kudumu.
Na tunapomalizia pia tuna tetezi kwamba baadhi ya shule ndio zimefunguliwa, ingawaje idadi ya wanafunzi wa leo ambao wameweza kuingia shuleni sio ile ya kurudisha. Pengine kaa kitengo cha usalama, ni hali ipi kuhakikisha kwamba wanafunzi wale wameweza kurejelea masomo yao, ukizingatia kwamba ni siku chache waingie katika mtihani wa kitaifa?
Asante sana. Nafikiri siku 5 zilizopita tulikuwa tumeambiwa kuna shule 11 zile hazijafunguliwa. Lakini siku ile ile tulifahamishwa hivyo, tulipoenda kukadiria tukapata shule zote zimefunguliwa. Isipokuwa kulikuwa na shule mbili, ile enrollment yao walikuwa wanasema kawaida moja inakuwa na wanafunzi 600, lakini kwa saa hiyo walikuwa na 320. Kulikuwa na shule ingine inakuwa na wanafunzi 800, ilikuwa na wanafunzi zaidi tu kidogo ya 400. So walikuwa wanasema enrollment ndio bado iko chini, na walikuwa wanauliza Wasaidiwe kwamba watoto warudi shule. Tulichukua wale administrators wa lower level ambao ni naibu wa chief na msimamizi wa kata ambaye ni chief, na tukaambia wafanye kazi na wazee wa nyumba kumi kuhakikisha watoto wamerudishwa kwa mashule. So hiyo ni kitu ambayo inaendelea, na pia walikuwa wamesema kulikuwa na ile tashwishi kwamba kuna shule zingine labda hazitafanya mtihani, labda itabidi waondolewe wale candidates, lakini tumehakikisha hiyo kwamba kila shule iko na usalama na kama ni mtihani watafanya. Naam.
Mashirima, vile ulivyosikia sauti hizo zote kutoka kwa wazee hawa jamii hizi mbili zikishirikisha pia mshirikishi mkuu wa mkoa huu wa Rift Valley, na pia akawa pia na sauti ya yule mkurugenzi mkuu wa NCIC, watu wakisema kwamba lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba jamii hizi zimeweza kutengamana na kuishi kaa ndugu na dada na kuhakikisha kwamba amani imedumu. Kutoka jimbo la Nakuru tutarudi kwako pengine kwa taarifa zetu za hapo baadaye na zile ujumbe utakaokuwa umechipuka kutokana na kongamano hili. Kutoka huku kwako studio, jina Evans Asiba.
Shukran sana Evans Asiba kuweza kutueleza kwa marefu na mapana. Nafikiri umeweza kugusa kila muhusika na asante sana. Kinachosubiriwa ni hatima ya kikao hicho, na baadaye tutarudi kwako uweze kutujuza kinacho ambacho kimeweza kujitokeza katika sehemu hiyo, manake bila watu kuweza kuafikiana na kuishi kwa sauti moja, kwa kweli nchi yetu itatupeleka mahali pabaya zaidi. Sijui kama ni watu wa Kericho ambao hawajajua kwamba kuna shabiki.com au vipi, manake sasa hivi imekuwa wameanza kufanya biashara ya kamare katika maduka ili hali pesa ipo kupatikana kwa njia sawa. Lakini najua Martin Kosgei ameanza kutafuta ndugu zetu wa utumishi kwa wote ambao wameweza kuhakikisha kwamba wanaanza msako kuweza kudhibiti tabia hizo ambazo ni kinyume cha sheria. Martin Kosgei, uko wapi na je, msako huu ushaanza ama ndio mnataka kung'oa nanga na maafisa wa polisi?
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Kama ulivyosema, wakazi wa Kericho wengi wanaifahamu Shabiki, lakini ni kwa nini wakazi wengine hapa katika maeneo ya Kericho wanatumia vifaa vya kamara, wanasema kama inaitwa kama loto, vifaa vya loto ambazo zimeanza, operesheni rasmi imeanza ili kuweza kutoa vifaa hivi kutoka maduka tofauti tofauti hapa mjini Kericho. Na hapa ni baadhi ya maafisa wa polisi, wakuu wa afisa wa polisi kutoka kaunti ya Kericho, waweze kutuambia ni yapi, hatua gani wamefanya ili kuhakikisha kwamba vifaa kama hizo hazitapatikana hapa Kericho. Asante sana kwa kuungana nasi. Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani, alafu operesheni hii mlianza kivipi, alafu itaendeleaje?
Naitwa Nathan Sanya, Deputy OCPD Kericho. Operation ya Loto inaendelea. Tulikuwa tumepigana na hii vita hapa mbeleni na tukafaulu kwa kiwango cha 90%. Lakini hivi karibuni kuna watu wanafikiria tulianza si kufanya namna gani, wameanza kuingia tena. Hiyo habari tuko nayo, lakini vita tunaendelea navyo. Jana tulifanya operesheni, tuliweza kushika mashini kama 10. Tuko nayo hapa na nahakikishia wale wengine ambao wamejificha ya kwamba tutawapata. Mahali wamejificha lazima watapatikana. Na hivi ni vita ambavyo lazima tupigane navyo, lazima tushinde. Kwa sababu loto mashini iko na matatizo mengi sana. Watoto wanaiba pesa nyumbani, wanaenda kuchezea loto mashini. Tumepata hata habari ya kwamba kuna wanawake wengine ambao wanapatiwa pesa na mabwana zao, badala ya watumie pesa kwa madhumuni ambayo iliinuiwa, hiyo pesa wanaenda kuchezea loto, alafu matatizo yanapatikana nyumbani. Kwa hivyo ni vita ambavyo lazima tushinde, na yule ambaye anafikiria ataleta hiyo mashine aendelee na hiyo kazi hapa Kericho asahau. Ni vita ambavyo lazima tushinde. Hao wafanyabiashara watafuta biashara zingine wafanye, lakini mambo ya loto machine wasahau.
Na pia ulikuwa unasema kwamba kwa hiyo operesheni ambayo mlianza jana, je, ni maafisa wa polisi peke yake ama pia kuna wale watu wengine tofauti ambao mnaungana nao ili kuhakikisha kwamba mmezitoa vifaa hivyo?
Ni multi agency operation, tulihusisha wenzetu kutoka APS, members of the provincial administration, DO, DCC na mimi, DAPC. Kwa hivyo sisi kama vitengo vya usalama vyote tunahusika katika hii operation.
Naam. Kwa sababu najua pia ukitaja kwamba kesho mnaelekea fulani, watu wa maeneo hayo labda huenda wakaficha vifaa hivyo. Je, operesheni hiyo mlimaliza jana au pia itaendelea katika sehemu tofauti hapa Kericho?
Operation inaendelea na tusemi kesho tutaelekea upande gani. Hiyo ni mikakati yetu. Hatusemi tunaelekea upande gani kesho, lakini operation ambayo tunaendelea katika Kericho na maeneo ya Kericho yote kwa hii county.
Na labda tu neno la mwisho ukimalizia.
Namalizia, wafanyabiashara wa loto waje watafuta kazi nyingine wafanye.
Kuna kazi ambayo wanaweza fanya, mambo yote waachana nayo. Wana Kenya wataki loto, watu Kericho wataki loto, serikali haitaki loto. Kwa hivyo watafuta biashara nyingine wafanye.
Naam. Rashid, kama ulivyosikia, huyo ni OCPD kutoka maeneo ya Kericho akipeana wito kwa wakazi wa Kericho ili kuweza kuachana na biashara ya kuendeleza vifaa hizo za loto ambayo inafahamika sana kama vifaa vya loto hapa katika kaunti ya Kericho. Ni operesheni ambayo itakuwa inaendelea. Kama kuna wakazi wa Kericho ambao bado wanaendeleza biashara kama hiyo, watajua kwamba maafisa wa polisi wako tayari ili waweze kukabiliana nao. Rashid, kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Naam, shukran sana Martin Kosgei kuweza kutueleza, na wameweza kutoa ilani kwamba lazima watashinda hivyo vita. Na nafikiri sasa hivi cha msingi ni wakazi wa Kericho waache swala hilo la kufanya biashara ya kamare katika maduka ambayo hairidhishi. Shukran sana Bwana Martin Kosgei, baadaye tutakuwa tunakutafuta utueleze mengi kutoka upande huo, lakini hivi sasa Mashirima, nafikiri hawa watu wa kamare siku hizi nimekuwa ni jambo ambalo linaendelea, ni Kericho, lakini sehemu tofauti tofauti, ili hali kuna uwanja umeweza kutolewa kwa ile ambayo ni ya sawa, lakini njia za mkato.
Lakini ndio hivyo, wakati ambapo idara za usalama zinajaribu kuhakikisha kuwa zinashinda vita dhidi ya kamare, wengine wanajaribu juu chini kushinda pesa.
Ahlan wa sahlan, sio?